Siku ya leo kikosi cha Simba Sports Club kimeondoka jijini Dar es Salaam na kuelekea jijini Dodoma kwa ajili ya mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao wanaenda kukutana na Dodoma Jiji, na ni mchezo wa 21 kwa timu zote hizi mbili. Lakini miongoni mwa wachezaji ambao tumeona ni mshambuliaji mpya Jean Baleke, pia kuna Mohamed Ouattara naye ameonekana kwenye kikosi cha wachezaji ambao wamesafiri kwenda Dodoma. Lakini kuna mchezaji ambaye wengi hawajamuona na taarifa yake imetoka hivi sasa ni Clatous Chota Chama. Taarifa kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba inathibitisha kuwa kiungo fundi Clatous Chota Chama ana majeraha ambayo aliyapata katika mchezo wa ligi ambao ulimalizika. Kwa hivyo hataweza kuwepo kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji. Kubwa zaidi ambalo limezua mtafaruku mkubwa na mjadala mkubwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kumuhusu Clatous Chota Chama kwamba ana majeraha. Haya majeraha ameyapata lini na muda gani? Wakati mchezo ambao umemalizika dhidi ya Mbeya City alifanyiwa mabadiliko akiwa bado yupo kwenye ubora wake dakika 33 ya kipindi cha kwanza, jambo ambalo lilisababisha kuzua mjadala mkubwa sana kwa mashabiki wa soka na wadau wengi ambao walisema kwamba mwalimu kwa nini kambadilisha Clatous Chama ambaye ni kipenzi cha wanasimba, pia ni kipenzi cha wengi, akiwa katika kikosi cha Simba huwa ana mchango wake, na alitolewa akawa ameenda kukaa katika bench. Sio kwamba alifanyiwa sabu ya majeraha, lakini kwa taarifa ambayo inatoka hivi sasa Clatous Chama amebaki jijini Dar es Salaam akiwa ana majeraha. Hiyo ndio taarifa ambayo imetolewa na klabu ya soka ya Simba. Lakini sasa wengi wameanza kutoa comment zao kwamba huenda Clatous Chama ametoa tu sababu ya kuto kucheza kwenye mchezo huo kwa sababu alitolewa na mwalimu mpya Robertinho kwenye kikosi siku hiyo baada ya kucheza mchezo dhidi ya Mbeya City alitolewa mapema, hali ambayo hakufurahishwa nayo katika mchezo ule, na wengi wamesema kwamba huenda jamaa akakaa nje sana, na kama kuna wachezaji wengine ambao watakuwa sio chaguo la mwalimu, basi wengi wanaweza kawa wanatoa sababu mbalimbali ili wasiweze kwenda kwenye michezo mbalimbali ya ligi hii. Imezua mjadala mkubwa kutokana na hicho ambacho kimetolewa siku hii ya leo na jioni hii ya leo na uongozi wa Simba, hasa kwenye taarifa ambayo inamhusu Clatous Chota Chama kwamba hatokuwepo kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji kwa sababu ana majeraha. Pia ukija ukiangalia katika picha hizi hapa, kocha mpya ambaye ni msaidizi amewasili naye pia kocha mpya Robertinho, pia kocha msaidizi Juma Mgunda naye amewasili jijini Dodoma. Ni miongoni mwa kikosi cha Simba ambacho siku hii ya leo kimeweza kwenda katika jiji la Dodoma kwa ajili ya kuvana na mchezo wa ligi dhidi ya Dodoma Jiji. Pia golikipa Aishi Manula ni miongoni mwa wachezaji ambao wameenda. Ukimwona Mohamed Hussein Zimbwe Junior naye ni mchezaji ambaye amekuwa na nafasi nzuri sana kwenye kikosi cha Simba, naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wamewasili katika jiji la Dodoma kwa ajili ya mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Erasto Edward Nyoni naye ni mchezaji ambaye ameondoka na kikosi kwenda kuvana na Dodoma Jiji. Kubwa zaidi ni Clatous Chama ndiye ambaye hajaonekana kwenye kikosi hiki ambacho kimesafiri siku hii ya leo na kuwasili katika jiji la Dodoma. Taarifa kutoka Simba ni kwamba ana majeraha, lakini hayo majeraha kayapata wapi? Sio mazoezini, hapana, ila majeraha yake imetokea tu kwamba Chama ana majeruhi. Akili mkichwa. Maoni yako ni yapi juu ya hii taarifa ambayo imetoka kwa Clatous Chota Chama kwamba ni majeruhi? Je, hii inaweza ikawa ni situation ambayo yuko nayo kuhusiana na sabu ambayo alifanyiwa kwamba hapendwi na mwalimu au hahitajiki? Acha maoni yako hapo chini juu ya hii taarifa ambayo imetoka na Simba kwamba yeye ni majeruhi. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanajiri wakati wote.